Wakati ni sasa wa kutumika. Wakati ni sasa wa kutumika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kuna nyakati ambazo zinakuja. Kuna wakati ambao utakuja au unakuja, hautajua, hautaweza yamkini kuweza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa katikati yetu walikuwepo watu ambao yamkini walitamani kumtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine, lakini mpaka sasa hawawezi. Wengine ni walemavu, lakini wengine ni wazee, lakini wengine ni wagonjwa. Haleluya. Lakini wewe ambaye unayo pumzi, unaishi, unapumua tena bure, hujamlipa chochote Mungu, basi wakati ni huu wa kutumika mbele za nani? Za Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu wapendwa. Nyakati tulizo nazo ni za mwisho. Siku tulizo nazo ni za mwisho. Tuko mbele sana, ili tumeshaenda sana. Waswahili wanasema jua limekuchwa, jua limezama. Bwana Yesu atusaidie. Tunatakiwa tumtumikie Mungu, maana kuna wakati unakuja hautaweza. Kuna wakati unakuja utatamani uende walau hata ukashuhudie, lakini hauwezi. Halo, hebu tufungue andiko letu ambalo ndilo hitimisho letu kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa 4.
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 na mstari wake ule wa 4.
Amen. Amina. Amen.
Imetupasa kuzifanya kazi zake
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka.
yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana.
Maadamu ni mchana, usiku waja.
Usiku waja, asipoweza mtu kuifanya kazi.
Tusipoweza kuifanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, watu wa Mungu, kanisa, watumishi, imetupasa tuifanye kazi ya Mungu. Maadamu bado ni mapema, maadamu bado una nguvu zako wewe. Kuna wakati unakuja hautaweza. Haleluya. Hautaweza. Kuna wakati unakuja utatamani uingie tu mtaani ukashuhudie Injili, ukawashuhudie watu waje kwa Yesu, lakini hautaweza. Na kila neno ambalo lipo kwenye Biblia hii lazima litatimia. Sema amina. Lazima litatimia. Kwa hiyo ni lazima tuifanye kazi ya Mungu wapendwa. Maadamu bado ni mchana, ukiwa na nguvu zako hizo, baba mama, tumika mbele za Mungu. Una kitu gani ambacho kinakufurukuta kwenye nafsi yako? Kuna nini ambacho unatamani kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Haleluya. Kila mmoja anayo kitu ambayo anatamani kufanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anatamani hata ajue tu kwamba mimi nina huduma gani ndani ya kanisa. Jamani, mpo watu wa hivyo? Inua mkono juu namna hii. Ya. Tamani kujua kile ambacho Mungu amekuitia. Umtumikie Mungu kupitia hicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, haleluya. Tumtumikie Mungu mangali bado tunazo nguvu zetu. Tumikie Mungu wakati bado ni mapema. Biblia inaniambia kuna wakati unakuja hautaweza. Kuna wakati unakuja hautaweza kuinua kinywa chako kumtumikia Mungu. Hebu tazama kile ambacho Roho anasema na wewe kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Ni nini ambacho unaona? Ni nini ambacho unatamani kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Ni nini ambacho unafanya kwa ajili, sio kwa ajili ya utukufu wa mtu, no, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kile ambacho unatamani. Kuna mwingine anasema jamani, yani mimi nikimuona mchungaji JJ pale anahubiri, anaombea watu, yani natamani ingekuwa ni mimi. Lakini kama unatamani hicho ambacho unachotamani, unachojisikia kufanya kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, hebu fanya. Thubutu kwa imani. Haleluya. Fanya kwa imani na Mungu hatakuacha kama ulivyo. Kuna watu humu wana karama zao, wengine ni waombaji. Jamani, wengine ni wahubiri humu, wengine ni walimu, wengine ni wainjilisti, wengine ni waimbaji. Lakini kwa sababu tu bora tu nisaidie, anasema kwamba labda nikifanya hivi mtu atanionaje? Nikiwa mimi kihelehele labda wa kufanya usafi pale kanisani, watu wataniambia najipendekeza. Nikiwa mimi kihelehele wa kuingia mtaani nikishuhudia neno la Mungu, watu watasema yule naye anajifanya Biblia ndio imelala kichwani. Nikisema kwamba jamani labda mimi jamani hapana, yani nasikia kabisa wito mwenzenu, mimi nasikia kwenda kushuhudia, najisikia vibaya watu wanavyopotea kule. Anasema lakini nikiingia kwenda kushuhudia, nikikutana na mama nanilio anaweza akasema huyu naye siku hizi anajifanya, yani yeye anajisikia kwamba yeye ndo yeye, yani yeye ndo anajua kila kitu. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Na kutia moyo siku ya leo, mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Usiangalie mtu anasema nini. Maneno ya watu walioshindwa ni mengi sana. Mungu atusaidie sana. Yaani ukijifunza kwa mtu aliyeshindwa, aliyekata tamaa, ana maneno mengi. Nakwambia kama kulakuwa na kiroho kinafurukuta ndani yako cha maombi, lazima kitasimika. Mungu atusaidie. Kwani ni uongo? Haujawahi kukutana nacho wewe? Unamwambia mtumishi wa Mungu, rafiki yako, yaani mwenzako nasikia wito, yaani nasikia ndani yangu mimi ni mwimbaji mkubwa. Afu anakuambia, we nawe. Bwana we nawe umekosa kuongea kweli? Wewe mwimbaji mkubwa wewe. Yaani wewe bwana wewe. Wewe unakuwa utaweza kuimba kweli wewe? Hiyo sauti yako yenyewe, tatizo sauti yako na wewe yani huibalance. Yaani sauti yako ukiimba unaimba tu ili mradi unaimba, haujui kuibalance. Hauimbi sauti ya pili wala sauti ya tatu. Hiyo ndio tatizo lako. Mungu atusaidie sana. Sasa ukishakutana na mtu wa hivi, akishakwambia hivyo, na wewe ni mtu ambaye umemwamini rafiki yako mzuri tu, nafikiri ulitarajia atakwambiaje? Yaani mfano mimi nakufuata, nakwambia yani mimi nasikia huduma ya kuomba. Yaani mimi nasikia niombe, niombee watu wafunguliwe. Wewe unatarajia nini? Akikukatisha tamaa, unamwambia ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Si ndio hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Ukikutana na mtu wa hivi kaa mbali. Sawa? Hata kama ni rafiki yako, kaa mbali. Hakutakii mema kwenye huduma yako. Hakutakii mema kwenye hicho ambacho kinafurukuta ndani ya moyo wako. Tunatakiwa tumtumikie Mungu wapendwa. Kama we ni mshuhudiaji, basi shuhudia kweli kweli. Kama we ni muombaji, omba kweli kweli. Kama we Mungu amekupa karama ya kufanya usafi na mazingira kanisani, fanya kweli kweli. Kama Mungu kakupa huduma ya ukarimu, karimu kweli kweli. Jamani, amina.
Fanya. Usiangalie mwanadamu atasema nini. Haleluya. Nilikwambia kwamba maneno ya mtu mtu aliyeshindwa na maneno mengi sana. Binadamu anayo maneno, lakini Mungu analo neno. Haleluya. Mungu analo neno la uzima. Mchana wa leo Mungu analo neno la uzima ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tumika. Tumika, tuifanye kazi ya Mungu. Kuna wakati jamani, kuna mtu unamkuta anatamani afanye hiyo huduma ambayo unaifanya wewe, lakini hawezi kusogeza mguu, hawezi kusogeza mkono, hawezi kuinua. Yaani sana sana anaweza tu akakuangalia tu hivi. Ukaenda tu mama nani hii? Hivi tu. Hata mkono akiinua ni kwa neema tu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana wapendwa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wewe ambaye unazo nguvu, Mungu bado anakupenda, Mungu bado amekukumbatia, bado Mungu amekupa hiyo neema, uko vizuri. Una miguu yako miwili, unatembea vizuri. Una macho mawili, unaona. Una mikono vizuri kabisa, hauna ulemavu. Mtumikie Mungu. Amina. Mtumikie Mungu kwa vile ambavyo unasikia ndani yako kufanya, fanya. Na mtu akikukatisha tamaa, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tunaenda haraka haraka kutokana na muda wetu, tuna mambo mengi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu twende tukafungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza.
Mhubiri sura ya 3 na mstari ule wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Amen.
Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake,
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na kila wakati kwa wakati.
Kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Rudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kila jambo lina majira yake, si ndio?
Amen.
Kuna wakati wa kulia, lakini kuna wakati wa kucheka. Amina. Kuna wakati wa kufurahi, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukajisikia vizuri sana, lakini kuna wakati unaweza ukamaliza wiki haujajisikia hata amani. Mungu atusaidie sana. Ni mifano tu ya kwamba kuna wakati utafika hutaweza kusimama kufanya chochote. Hapo sasa ndipo pale inafika wakati unatamani, yani mpaka unalia, ili ujue kwamba kuna wakati unafika watu wa Mungu, watu wanateseka, wanatamani hata afya ulio nayo. Hebu nenda hospitali, nenda Muhimbili. Yaani wewe kama utaenda pale una kihoma homa chako mkwara, afu kaandikiwa tu nenda Muhimbili, hebu nenda. Ukifika unaweza tu ukatamani hata ukarudi usiingie odini, maanake utajisikia kama vile wewe ni umepona. Kuna mtu hawezi kufanya chochote. Kuna wakati watu wakienda mule wanashuhudia, wanawaombea wagonjwa. Mtu anasema, Mungu, naomba uniponye. Haijalishi ni dhehebu gani, haijalishi ni wa dini gani, lakini anasema Mungu, naomba nikumbuke. Nikipona tu, yani nikipona tu, lazima nikutumikie wewe. Lazima nikutumikie. Haijalishi nimekwambia yuko kwenye dhehebu gani, wala yani hapo haijalishi imani. Hapo mtu anaomba tu apate ile punje ya uzima, ile chembe ya uzima, ili akafanye kazi ya Mungu, ili akamtumikie Mungu. Wewe ni nani? Mwana wa saa ya maombi na maombezi, unapumua, hujamlipa Mungu chochote. Ukiambiwa nenda kashuhudie, huwezi. Ukiambiwa basi leo Jumatano simama tu siku ya ibada, huwezi. Ukiambiwa jamani, leo Tunakutana WWK. Mwanamke hutokei. Halo? Tunaelewana? Tunasikilizana? Tubadilike wapendwa. Tumtumikie Mungu wakati bado ni mchana. Kuna siku zinakuja mpendwa, utashindwa. Kiti ulichokikalia hicho utatamani ukikalie, huwezi. Labda uburuzwe, labda ubebwe. Yaani unasema jamani, natamani tu mnipeleke pale tu kanisani. Natamani tu mnipeleke pale kanisani mkiwa tu ibada na mimi niwepo tu pale, nilale hata kwenye mkeka. Nisikie tu yale ambayo yanayohubiriwa, nisikie tu waimbaji, nisikie tu kwaya. Yamkini hata jicho hawezi kuona, lakini sikio linasikia. Tumikia Mungu wakati ukiwa na nguvu zako, mtu wa Mungu. Amina. Mungu wetu anataka tumtumikie. Yaani hapa ni kumtumikia Mungu, ni kuifanya kazi ya Mungu. Fanya kwa uaminifu. Amina. Usifanye kazi ya Mungu kwa kusukumwa sukumwa, mpendwa. Tutafika mbinguni tumechoka. Hizi nyimbo zingine wanatusaidia. Sawa? Utafika mbinguni umefanya nini? Umechoka. Ngoja tu watusaidiage huko, au waimbage watusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatutaki kufanya kazi ya Mungu. Tunachokitaka ni nini? Tufanye kazi ya Mungu, Mungu atusaidie tufike mbinguni. Ukifika pale, mtaji wako unaning'inia pale, unaambiwa mwanangu, karibu kwenye kiti hiki cha enzi, upumzike, uburudike. Sijui kutakuwa na asali huko na maziwa na siagi, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuifanye kazi ya Mungu wapendwa, tukiwa bado tuko na nguvu zetu, ikiwa bado mapema, ikiwa bado jua halijazama. Haleluya. Tumika mbele za Mungu. Hebu achana na mambo ambayo yanakufanya usitumike mbele za Mungu. Huwa napenda kusema siku zote, usipende kuiga. Usiige staili ya mtu. Ukiona staili hii ni mbaya. Hivi unanisikia vizuri? Tunaelewana wapendwa? Ukiona hii stahili ya huyu mtu ni mbaya na ameokoka, hebu acha kuiga. Wewe fanye kile ambacho unasikia kufanya ndani ya nini? Ya moyo, kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Ukifanya yale ambayo yanampendeza Mungu, Mungu hata kuacha kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe umeokoka sawa. Kama umeokoka, una miaka mingapi kwenye wokovu? Umefanya nini mpaka hapo ulipofikia? Tangu ujana wako mpaka hapo ulipofikia unazeeka. Umefanya nini kwa Mungu? Yaani una huduma gani wewe mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliye mwimbaji aimbe sana. Amina. Aliye na kalama ya uombaji aombe sana. Aliye na kalama ya kutembelea wagonjwa watembelee sana. Na waombee katika jina la Yesu. Amina. Hebu nenda kafungue kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Hebu simama. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Haleluya, tuendelee.
Amen. Mji hauwezi kustirika
Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima,
ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa
wala watu hawawashi taa na kuiweka chini, chini ya shiti.
na kuiweka chini, chini ya shifi, chini ya pishi, chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza watu waliomo nyumbani.
Amen.
Mstari wa 16 anasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, wewe ni nuru. Mimi na wewe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya.
Kwa nini tumefananishwa hapa na nyumba ambayo iko juu ya mlima? Hivi nyumba ukiijenga juu ya mlima itaishi kweli? Hata kama itaishi ni kwa muda mfupi sana, ni kwa muda mchache sana, kimbunga kikija inapinduka. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kanisa sisi ni nuru ya ulimwengu. Kanisa sisi ni nuru ya dunia nzima. Wewe uliyeokoka, mtoto wa saa ya maombi na maombezi, wewe ni nuru ya ulimwengu. Matendo yako yanaonyesha dhahiri. Haleluya. Matendo yako yawe ni matendo ambayo yanampendeza Mungu. Tabia yako imwishie Mungu, maana wewe ni nuru. Kuna watu wanakutazama, wewe ni kioo. Haleluya. Wewe ni kioo. Majirani zako wanakutazama, tabia yako wanakutazama, mwenendo wako wanakutazama, maneno yako wanakutazama. Umeokoka sawa, mtaani kwako unafanya nini? Umeokoka sawa, lakini kuna vitu gani ambavyo unavifanya vinamkasirisha Mungu? Halo. Kanisa la sasa, Mungu atusaidie. Kanisa la sasa sisi tumejawa na vitu vingi mpaka tunamhuzunisha Mungu, mpaka Mungu anakasirika. Hatuna huruma, hatuna wema, makorokocho yote tunaenda nayo. Mungu atusaidie. Kanisa, tufike wakati tubadilike wapendwa. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru, sisi ni taa. Yaani wewe ni taa. Usijidharau. Kuna mtu anajidharau. Anasema kwa sababu mimi niko hivi, kwa sababu ya mazingira yangu yako hivi, aha, labda sistahili. Lakini nikwambie jambo moja, tunaishi kwa neema tu ya Mungu. Halo? Tunaishi kwa neema ya nani? Ya Mungu. Uzima tulionao ni Mungu. Tunatakiwa matendo yetu yampendeze Mungu, tumuishie Mungu. Mtu ukisema akasema he, sasa hapa mama fulani kasema. Baba akisema anasema he, hapa baba fulani kasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tumekuwa na mambo mengi mpaka tunamhuzunisha Mungu. Na kupitia tabia hizo, kanisa tusipobadilika, kwa kweli tunamchafua, tunamhuzunisha Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Nikwambie tu jambo moja, hakuna aliye mkamilifu. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Lakini basi tujitahidi matendo yetu yampendeze nani? Kristo. Matendo yetu yamwishie nani? Mungu. Haleluya. Nimekwambia tunaenda haraka haraka kupitia kutokana na nini? Na muda. Nisomee Yohana 9 mstari ule wa 5. Tufanye haraka tukamalize. Lakini naomba kila mmoja ajue hili kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu.
Yohana 9 na mstari wake ule wa 5.
Haleluya.
Yohana 9 mstari wa 5 nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Mungu yupo katikati yetu. Na siku zote Mungu yupo, na Mungu yeye ni nuru na ni taa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia sisi tunatakiwa tumwakilishe nani? Mungu. Hello. Tunatakiwa tumwakilishe Mungu. Ndio maana mtu unapomfuata mtu labda ni mdhaifu, unaenda kumfanyia huduma ya maombezi. Sawa? Yule mtu pale anamuona Yesu au anakuona wewe? Hebu nijibuni vizuri. Unapoenda kumfanyia mtu huduma, Anakuona wewe au anamuona Yesu? Yani unavyoenda pale anakuona wewe. Sasa wewe unatembea na Yesu. Yesu ni nuru, Yesu ni taa. Kupitia wewe Yesu unamwakilisha. Yaani kupitia wewe ambao unaenda kumfanyia huduma yule mgonjwa, tayari wewe unamwakilisha nani? Yesu. Haleluya. Unamwakilisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusijidharau. Tumebeba mzigo mkubwa. Tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha tunawatoa watu gizani. Tunawafikia watu wanatoka kwenye vifungo. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu kanisa. Haleluya. Hebu amka wewe usinziae. Bwana Yesu asifiwe. Tuifanye kazi ya Mungu madam bado ni mchana. Maana siku inakuja hautaweza kuyafanya yote hayo. Utatamani ushuhudie, utatamani usimame hapa kama nilivyosimama Mama Segera, hutaweza. Tayari muda huo ushapigika huko, yaani ushapukutika kila kitu, huwezi. Haleluya. Kwani tumemlipa nini sisi Mungu? Kwani ni kipi sana zaidi ambacho Mungu sisi tumempa? Yesu alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya, alichukua mizigo yetu yote, alijitwika fadhaa zetu zote, alijitwika huzuni zetu zote, lakini bado tunamkasirisha, bado hatumwakilishi, bado matendo yetu hayamwakilishi Mungu. Na Mungu atusaidie. Kanisa, hebu tubadilike. Hapo ulipo moyo wako unaujua wewe kwamba ni kipi ambacho unafanya. Wewe unajua kwamba jana nilifanya nini. Wewe unajua kwamba juzi nilifanya nini. Wewe unajua kwamba nilipitia nini, lakini ni kwa nini imetokea? Wewe unajua. Lazima turudi magotini kwa Mungu, tumtafute Mungu, tutafute uso wa Mungu ili tuweze kuifanya kazi yake kiukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Watoto, huu ndio wakati wetu. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Wazazi, huu sio wakati wa kufanya kazi ya Bwana tu watoto. Watoto wanaanza na sisi. Yaani sisi ndio tunaanza na nani? Sisi tunaanza, alafu watoto wetu wanafuata. Haleluya. Tunatakiwa tuanze matendo yetu yawakilishe kwa watoto ili tuweze kuwanyoosha, ili tuweze kwenda nao kwenye maadili ya kimungu. Wanakuwa, hili ni kanisa la kesho. Jamani, amina. Tunatakiwa tutengeneze hiki kizazi. Lakini kama sisi wenyewe binafsi tumelala, hatutambui wajibu wetu, hatutambui umuhimu wetu mbele za Mungu. Kuna kanisa hapa la kesho. Kuna mtoto kesho anaweza kasimama hapa akakuhubiria. Wengine tunasimama hivi ni kwa neema tu ya Mungu. Haleluya. Ni kwa neema tu ya Mungu. Wewe ambaye unayo neema. Tena mimi nawashangaa. Yaani watu ambao wamezaliwa kabisa kwenye Ukristo. Yaani umekulia Ukristo. Unamjua Yesu vizuri sana tangu utoto wako. Yaani tunakuwa na mazoea. Yaani tunakuwa ni watu wana mazoea, yaani wamemzoea Mungu kupita kiasi. Na kupitia hali hiyo inaambukiza kanisa zima. Mungu atusaidie kanisa tupone. Tuache kumtumikia Mungu kwa mazoea. Siku zote hebu muone Mungu ni mpya kwenye moyo wako. Siku zote mtafakari Mungu, ukimwona Mungu ni mpya. Haleluya. Tumikie Mungu. Kuna siku zinakuja ni mbaya sana ambazo utatamani umtumikie Mungu lakini hautoweza. Mungu atusaidie sana. Hebu tukaone pale kwa Yakobo.
Fungua ya Biblia Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 10 sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 17. Alafu tutafungua Isaya sura ile ya 6 mstari wa 8, tutamaliza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, amen. Kaeni chini tuifanye kazi ya Bwana. Karibu msomaji. Yakobo sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 17.
Sura ya 4 mstari wa kwanza,
Sura ya 4
mstari wa 4,
ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 14 na wa 17. Kengele yangu muda umenishia, tufanye haraka tukamalize.
mstari wa 14 hadi wa 17.
Amen.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Walakini hamjui yatakayo kuwako kesho.
Rudia tena wasikie.
Walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, uonekanao kwa kitambo, kisha amen, kisha hutoweka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 15 nasema, badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Mstari wa 16 unasema, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya.
Amina. Bwana Yesu atuponye. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu atusaidie. Nikikwambia Bwana Yesu asifiwe, ukisema amina ina maana na iwe hivyo. Lakini huu mstari ninapousoma, Biblia inaniambia kwamba sisi tunafananishwa na mvuke. Sisi tunafananishwa na nini wapendwa? Na mvuke. Maana hatujui kesho yetu. Haujui baadaye itakuwaje. Saizi upo kanisani hapa tunahubiriana, tunafundishana, lakini baada tu ya dakika 2 mbele haujui ni nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haujui ni nini kitatokea, na hata mimi sijui ni nini kinaweza kutokea baada tu ya dakika chache tulipo hapa ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Tunafananishwa na mvuke. Jamani, sisi si kitu. Hatima ya maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Hatima ya maisha yako mtoto wa Mungu iko mikononi mwa Mungu. Unakataa kumtumikia Mungu leo, hujui kesho yako ikoje, haujui kesho inakuwaje, haujui baadaye yako inakuwaje. Yamkini yani muda huu ambao upo hapo ndio muda huu ambao Mungu kaachilia tu kwako. Lakini baada ya kutoka hapa, baada ya dakika 3 unaweza ukasikia kitu kingine. Kwani si Biblia inasema? Sio kusema mchungaji atuombea laana. Siombi laana, hapana. Lakini Biblia inasema sisi ni sawa sawa, tunafananishwa na mvuke. Jamani, mvuke unapopika, kuna mtu ambaye hajui kupika humu ndani? Mnajua eh? Wababa pia wanajua kupika, wamama wanajua, hakuna mtu ambaye hajui kupika. Mvuke ni ile kitu unapobandika sufuria jikoni, unapofunika, unapofunua hivi, unaona linafuka kama moshi juu. Ule ni mvuke. Lakini kwani ule mvuke wakati unafanya yale yote, wakati unachomoza kuonekana kwamba huu mvuke, wakati mwingine ukiwa mkali unaweza kukuunguza, si ndio? Una halahala nyingi. Lakini kwani ule mvuke unaenda milele? Yaani unatoka milele ule mvuke? Si unatoka tu kwa muda ule ambao kwa muda ule ambapo unapofungua mvuke unatoka kwa nguvu zote. Lakini baadaye unafanya nini? Unaisha. Kwa hiyo binadamu tunafananishwa na mvuke. Tumtumikie Mungu wapendwa, wakati bado ni mapema. Haleluya.
Tumikie Mungu. Saa ni sasa, wakati ni sasa wa kumtumikia Mungu. Sisi ni sawasawa na mvuke tu, si kitu mbele za Mungu. Akisema ndiyo, hakuna wa kupinga. Akisema wewe sasa wakati huu kwa hivi unavyofanya, basi mwanangu njoo na kuita. Sisi hatuna cha kufanya, si ndio? Mungu anaweza akakutwaa, lakini inaweza ikatokea chochote kwa sababu moja ama nyingine, mimi sijui na hata wewe haujui. Hapo ulipo unawaza baadaye ukapike maharage na ubwabwa ule, si ndio? Lakini hapa tulipo pia tunawaza baada ya kutoka hapa tupate ubwabwa watoto wetu wale, lakini unajua kinachoweza kutokea mbele hatujui, eh? Sasa wewe na mimi tunafanyanyishwa na mvuke, kwa maana unatoka halafu kwa wakati unafanya nini? Unatoweka. Kwa hiyo tusijivune kwa chochote. Usijivune namna ambavyo ulivyo ukasema mimi ni handsome boy sana. Mimi ni beautiful. Yani acha kujivuna kwa chochote. Uzuri wako si kitu mbele za Mungu. Urembo ulio nao si kitu jamani mbele za Mungu. Wako warembo wangapi na hawapo? Halo. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie. Tusijivune kwa chochote. Tunaishi kwa neema tu ya Mungu. Kikubwa tunatakiwa tumtumikie Mungu. Tena mtumikie Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Twende tukamalizia na Isaya. Isaya sura ile ya 6 mstari wa 8. Wakati huo unaweza ukasimama kwa miguu yako. Tunapoenda kumalizia hapa, tutaenda kumwomba Mungu atusaidie. Atupe roho ya urejesho, atupe roho ya utendakazi, atupe roho ya utumishi. Kile ambacho unasikia kufanya kwenye moyo wako fanya kwa uaminifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Usikatishwe tamaa na mtu. Kwa nini ukatishwe tamaa na mtu?
Isaya
Isaya sura ile ya 6 mstari wa 8.
na mstari wake nitasoma katika jina la Yesu.
Naomba usimame kwa miguu yako kanisa.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume nani?
ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Amen.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo upokee roho ya utendakazi ya Mungu katika jina la Yesu. Upokee roho ya utendakazi kupitia jina la nani? La Yesu. Kazi ya Mungu tunatakiwa tuifanye. Yesu alitumwa ulimwenguni, akapigwa, akasulubishwa kwa ajili yetu. Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye hauna utayari, hautaki kuwa tayari kumtumikia Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Simama vizuri mbele za Mungu, tumtumikie Mungu mpendwa. Kila mmoja ana huduma ndani yake. Siamini kama kuna mtu ambaye hasikii chochote kufanya ndani ya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Wewe fanya kile ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na ukitambua ya kwamba wewe ni nuru, matendo yako yamwakilishe Mungu. Haleluya. Matendo yako yamwakilishe Mungu. Praise team. Naomba biti ya kuabudu, twende tukaingie kwenye maombi ndani ya dakika tulizo nazo chache. Tukamwambie Mungu wetu atusamehe. Tukamwambie Mungu aturehemu. Maana tumeenda kinyume, tumeenda tofauti katika kuitenda kazi ya Mungu. Tumekuwa wavivu, tumekuwa na marumbano, tumekuwa na maneno mengi katika kuifanya kazi ya Mungu. Lakini pia tumekuwa sisi wakati mwingine si vioo sahihi mbele za wanadamu.
Wakati mwingine tena tunapoenda kumwabudu Mungu.
Hebu funika macho yako tukamwabudu Mungu wetu, maana anastahili. Mungu wetu ni wa rehema sana.